Imeshinikiza wakaazi wa Lamu kuchukua fursa ya kuwekeza zaidi katika ujenzi wa nyumba za kulala karibu na maeneo ya bandari hiyo. Mkurugenzi mkuu wa bandari ya Lamu Vincet Sidai akisema baada ya meli kutia nanga katika bandari ya Lamu ambapo zaidi ya watu 600 wamekosa maeneo ya malazi. Rahma Rashid anaarifu.
Meli ya MV African Swan kutoka Djibouti ilianza safari yake ya kuelea baharini kwa zaidi ya siku 6 kabla ya kuwasili bandari ya Lamu. Ni meli ya kwanza kutia nanga bandari ya Lamu ikiwa na mizigo ya humo nchini.
Hii ndio meli ya kwanza ambayo imetuletea mzigo ambayo ni ya Kenya.
Meli hii imepakia chakula cha msaada kilichofadhiliwa na USAID kupitia shirika la chakula ulimwenguni WFP. Pojo zaidi ya magunia 64,000 na mtama magunia 80,000, chakula kitakachosafirishwa kaunti zilizoathirika na makali ya ukame nchini hadi kambi ya wakimbizi ya Dadaab eneo la Kakuma, wenye malori ya mizigo wakipata biashara.
Tumefurahia sana kuletwa Lamu kupakia hapa kwa sababu tumepata biashara ya kubeba mzigo huu wa World Food Program ambao tunaufurahia, tunabeba kutoka hapa Lamu kupeleka paka Kakuma. Mimi nimekuja na gari 30 hapa tayari.
So the food here will go to Kenyans that are affected by the droughts in the counties of Turkana, Marsabit, Mandera, Wajir, and Garissa. It will also go to refugees living in both the Kakuma and Dadaab camps.
Wenye malori hayo zaidi ya 300 watahitaji huduma mbalimbali ikiwemo huduma za maduka, malazi, chakula kutoka kwa wakazi wa Lamu, huku wakisubiri meli kukamilisha kupakua chakula hicho kabla ya kukisafirisha kutumia barabara ya Lamu, Minjila, Garissa, Lokichogio, Wajir hadi Kakuma.
Wito wangu kwa wenyeji wa Lamu ni kuwa sasa ni wakati wa kuwekeza katika kaunti ya Lamu kwa jumla. Wageni ambao wako hapa sasa hawana mahali pa kulala. Madereva ni wengi sana. Tuko hapa na lori saizi zaidi ya lori 300. Na hizo lori zote zinataka mahali ya kulala. Kila lori iko na watu wawili wawili, dereva na tandboy, na lazima wapate mahali pa kulala. Na hizo nyumba za kulala haziko za kutosha. So sisi tunaomba watu wa Lamu na wawekezaji wengine kutoka nje wakuje hapa waweke manyumba, waweke mahoteli ili hao watu waweze kulala, waweze kukula chakula vizuri na waweze kununua vitu vidogo vidogo vya haja.
Part nyingi ya Kenya iko northern part na area hii haijakuwa develop vizuri kwa sababu hakujakuwa na barabara mzuri. So mradi huu wa LAPSSET lengo kubwa ni kufungua nchi yote, ndio kaunti zote hizi zitakuwa zikiparticipate katika kucontribute to the growth of the GDP of this country.
Maafisa usalama wakiwemo wanajeshi wa KDF, maafisa wa polisi wameweka usalama wa kutosha ili kuona kwamba chakula hicho kinasafirishwa kwa njia salama.
Security yetu ni kuonekana. Baada ya hizo malori zikifika pahali zimeenda, ndio mjue tumefanya security ya kutosha. Pengine tu hiyo security sio eti ni vile mnafikiria. Security ni wale wezi wanataka kuiba chakula kwa malori. So nafikiria kila kitu mtajua hiyo malori zikifika pahali zinaenda, lakini kila mkakati tumeshaweka mzuri.
Ni takriban muda wa miaka 2 sasa tangu operesheni za bandari ya Lamu kufunguliwa rasmi na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, meli ya kwanza iliyobeba shehena ya humu nchini kuwasili bandarini Lamu. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.